الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بأجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم الألقاء. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue hii fursa dhahabia, fursa pekee ya kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ulama balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali, kila sehemu ina mazungumzo yake. Tukiwa mjini inapendeza tuzungumze mambo ya mjini, lakini pia tukiwa vijijini basi tuzungumze mambo ya vijijini. Jamaati Tablighi wa Da'wa leo wametoka siku tatu fi sabilillah pamoja na wake zao, lengo na shabaha islahi anfusakum, maksadi al-khuruj ay maksadi al-khuruj islahi anfusi nnas, wanataka maslahi ya wao kwa dunia yao na akhera pia. Sasa kwa sababu wamekuja na wenza, basi ilikuwa inapendeza katika khutba ya leo tuzungumzie Ibada hii ya ndoa, kwa sababu kila mmoja bila shaka ametoka na mwenza wake, japokuwa inawezekana mwingine akatoka na mama yake, kwa sababu usuli haukatazi na unaruhusiwa mara zote. Waislamu, an-nikah, ndoa ni ibada pekee ambayo ibada hii imeanzia mbinguni. Lamma khuliqa Adam wa udkhila aljannata, alivyoumbwa Adam na hata kuingizwa peponi akaonekana wahshi, mpweke. Hapo Mwenyezi Mungu akampelekea Anisa, Jalisa wa sharikatul haya, kitulizo wa kukaa naye, wa kushirikiana naye. Na ndoa jinsi ilivyokuwa ina umuhimu, hata ahlu kitab, imma ni Myahudi au ni Mnasara, mida mwasiwe mustashirikin, akiwa Myahudi akiwa Mnasara, akiingia katika Uislamu wetu, hatuna haja ya kumfungisha ndoa, kwa sababu mambo mazuri hata wakifanya wasiokuwa Waislamu, Uislamu unakubaliana nayo. Kwa hiyo ndoa ni jambo zuri sana. Wa idha qila laka man nikah, siku ukiulizwa na mwenye kuuliza, sasa ndoa ni nini? Hebu kila mmoja afikirie kwa dakika hizi, ndoa, eshi nikah, ndoa ni nini? Ukiulizwa hivi sasa, ushaoa, pengine ushakuwa mtu mzima, ushajukuu wa haruma jar, ndoa ni nini hasa? Lakini kama hujui ndoa ni nini, sasa ulioaje ndugu yangu Muislamu? Na ni kwa nini uliingia katika jambo ambalo hulitambui? Alwasiya fima madha min salafu salih, wema waliopita walikuwa kabla hawajaingia katika hususia jambo kama hili, basi walikuwa wakielimishwa ndoa ni nini. Hebu tuache neno la Kiarabu an-nikah, tuje neno la Kiswahili. Ni sentensi ambayo ina silabi nne. Kuna N, kuna D, kuna O, alafu kuna A. Maneno manne tu au herufi nne. Hii N ya mwanzo hii ndio hiyo ndoa sasa, ambayo uliambiwa uzawijuka bima amara Allah, imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan, mpaka ukalapata lailatu zafafa, lailatul arus. Hiyo ndoa hiyo ndo ile uliokabidhiwa, kama ni msikitini, kama ni nyumbani, ndo hiyo eni ya mwanzo. Sasa hii ndoa uliopewa kwa mujibu wa Islami na al-azima, ndoa ina sunna, ina mwendo, ina taratibu, ina mipango, ina instruction, ina irshadat, ina hidayat. Na kila kitu katika ulimwengu Mwenyezi Mungu kakiumba hivyo, kakiumba kwa hidayat, kwa mwongozo. Nabii Allahi Musa alivyoulizwa, faman rabbukuma ya Musa, hasa Mungu wenu wewe na Haruna ni nani? Sema rabbuna alladhi a'ta kulli shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu ni yule aliotoa kwa kukiumba kila kitu kisha akakipa instruction, mwongozo. Mwongozo ni kitu muhimu sana. Hata gari ikiwa haina mwongozo, muskani ule lazima itakwenda kombo gari hii. Na nzi yule Mungu akaona hekima zake ampe irshadati, mwongozo. Mwongozo, anajua atatamia vipi mayai yake, atapata wapi riziki yake. Hii ni alama ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kuwepo. Na ndoa nyingi hivi sasa ukichukua miezi 7, mwaka, zimejitahidi watu wanaachana.
Ndoa za leo tunasema ni ndoa za mwendo kasi, kwa sababu zimekosa hidayati, mwongozo. Na hata hawa waliotoka sabilillahi leo wakirudi, kabla hawajakwenda nyumbani, watawekwa kikao, wapewe irshadati, ayi hidayat, ayi instruction, lazima wapate mwongozo. Ndio maana kuna tabiiyati mmoja akimwambia mwanaye, leo unaolewa, hujapata shule, hujapata mwongozo, unakwenda maisha mapya, unatoka kwenu, fakhudh minni khisalin ashara. Sasa mimi mwongozo wangu nitakupa mambo 10. Akamweleza mambo 10 katika Suwar min Hayati Tabiiyati, unakuta habari kama hizi lazima mapema. Lakini leo wanaume hawafundwi maskini, na wanaona kana kwamba ni mambo ya bidaa, na wanaachana huku wanapendana. Kwa hiyo ndoa ina taratibu. Nitumie maneno ya ulama bulaghaa wa fusahaa, a'iruni adhanan saghiyan wa quluban khashia. Mniazime hasa mkiwa katika khutba ya Ijumaa, nyoyo zingativu, masikio sikivu. Tena haya nitakayoyasema, wasma'uhu biadhani alqulubi kabla adhani aljawarih, myape masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile yenu. Na mkifanya hivyo, yule ambaye anatarajia kuingia ndani ya ndoa atapata faida, na yule ambaye yupo ndani ya ndoa atapata faida, na hata yule alooa zamani inshallah atapata faida. Kwa hiyo ndoa ikikosa suna hii au mwendo huu au taratibu zake, herufi inayokuja ni herufi D. Hii herufi D maana yake inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu, na alama ya mapungufu ni kilma cha talaka kuanza kuning'inia ndani ya nyumba. Na sijui nani hakuombwa talaka. Talaka hiyo ndani ya nyumba haiishi. Na hii talaka hii ikiamua kutoka hii, haitizami hivi sasa huyu ni mjamzito, haitizami hivi sasa huyu maskini ana watoto wadogo, na huyu naye anadai talaka, hatizami pengine watoto wake atalea mume gani, hatizami vitu kama hivi. Hiyo imeingia doa. Na ikishaingia doa, herufi nyingine inayokuja ni herufi inaitwa O. Sasa itakuambia ama kwa hakika umeteleza sana, huyu mwanamke siye, itabidi uende kuoa mwanamke mpya. Na kama ni mwanamke asema, wewe hukujua kuchaguliwa na mwanaume huyu, toka uende ukaolewe sehemu nyingine, utapata utulivu. Ndio yale maneno, nipe talaka yangu sasa hivi na inshallah kheri, ukiniacha hivi sasa, kesho nakwenda kuolewa. Nani aliosema maneno hayo? Huyu ameshindwa kutambua kumbe wanaume wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja, na wanaume wote inshallah kheri dunia nzima bado ni baba mmoja na ni mama mmoja. Binadamu ukimtaka awe mzuri, ndoa inahitaji timing, inahitaji mwongozo. Hatuna miongozo. Ukimtaka binadamu awe mzuri kwako, tabaan atakuwa arba wa ishirina saa, muda wote atakuwa ni mzuri kwako. Na ukimtaka mwanamke apinde, atapinda mpaka atanyongorota. Na sisi hatuwezi kuishi tukawakosa wanawake, na wanawake hawawezi wakaishi bila asiye, tunategemeana. Naam, inna waraa kulla rajulun adhim imraa, kila nyuma ya mwanaume alioleta mabadiliko katika ulimwengu hakufika hapo, nyuma yake kuna sapota ya mwanamke. Mwanamke huyo yuko wapi? Mwanamke huyo lazima tutegemeane. Yariti tungepata taalimu katika maisha ya ulimi na meno, ndoa zetu zingekuwa bukheri wa afya. Tizama akhlaki kubwa iliyokuwa nayo ulimi. Ulimi ni mlaini, uko simple, unaishi na meno na meno ni jabbar. Lakini ulimi ukisema siwezi kuishi na meno ni mkatili. Ulimi unahitaji mara nyingine chakula laini, na mimi siwezi kusaga, lazima nitegemeane. Sasa ulimi atakuwa ni mwanaume, Na meno atakuwa ni mwanamke anapinda wakati mwingine mutaamidan, kwa maksudi. Na haya ndo aliyasema Bwana Mtume, ayatuha mraa, mwanamke awe atakavyokuwa, kutokamana na duty na feeling zake na period, lazima kuna kipindi analeta ule ujinajike wake, anakuwa kama meno. Sasa ulimi ukasoma kugombana na mtu ni kutaka mtu ukijua anakanyaga hapa, sasa wewe usikanyage, jitahidi kwa haraka uondoke. Kwa hiyo meno yanavyofanya yanatumia hadithi ya Mtume, rahimallahu mra'an arafa makanahu wa wakafa inda haddi. Mwenyezi Mungu anamrehemu yule ambaye anajua position yake ni wapi na akasimama bila ya kuhimizwa. Kama wewe ushajitambua ni imamu, ni qari, kwa nini unasali kule nyuma mpaka uambiwe shekhe pita mbele? Maana sehemu yako ni hii. Ina maana kila mmoja anarehemewa anayejua hapa ni kwangu. Sasa ulimi unatoka unakwenda sehemu anaposurround meno kwenye kiti chake, lakini meno yakitaka kurudi, ulimi haraka haraka unakimbia kuondosha vurugu, unajiweka mbali. Lakini ulimi ukianza kuwa mbishi, lazima itakuwa complicated, unajiepusha. Upo katika mazungumzo, mara moja moja ulimi unakuja kuyagonga, unakuja meno yanakuja kuugonga ulimi, na ulimi ukigongwa hauna nia ya kulipiza, bali unazidi kujiweka mbali. Miaka inakatika, wanaishi, wanapokea zawadi kwa pamoja, wanatabasamu, maisha yanakwenda, wanazeeshana, lakini asili ya mambo hakika meno ni jabbar, meno ni mkorofi wa hali ya juu sana. Sisi tumejilinganisha na wanawake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Katika Suratu Rum mitaa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda kujipromo apate kujulikana kwa vitu vingi. Sasa aya ziko za aina mbili, kuna ayatu mar'iya na kuna ayatu maqrua. Ayatu maqruatun, aya za aina ya mwanzo ni aya za kusomwa. Tumeona kari wetu Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, ametuletea ayatu maqruatun kitabullah, ametusomea Qur'ani. Hizi zinaitwa aya za Mungu, alama za Mungu, ni shahidi za Mungu. Hizi ni za kusoma, hizi tukizisoma tunapata kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya za pili zinaitwa ayatun mar'iyatun, aya za kuona tumtambue Mungu. Miongoni mwa aya za kuona ni mawe, ni mbingu, ni ardhi, ni nini, ni kile. Lakini miongoni mwa aya an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni yeye Mwenyezi Mungu sisi kutuumbia wenza wetu. Wanawake ni aya ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Na ya rate tungekuwa tuna fikra mmoja asema idha almar'u kana lahu fikra, kama tungekuwa tuna fikra hakika tungeutambua azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kupitia hao wanawake ambao tunawamiliki. Imraa, miongoni mwa alama zake Allah ni kukuumbieni nyinyi kina baba kutokamana na nafsi zenu azwajan, wenza wenu, lengo mpate utulivu, mpate sakana. Almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la kuleta utulivu katika nafsi. Hebu tuitafsiri aya kwa ruhusa zenu, tuanzie mbele kisha turudi nyuma ili tupate utulivu. Mwenyezi Mungu amewaleta wanawake min anfusikum, amewaleta wanawake kutokamana na nafsi zenu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, wale wanawake wametokamana na sisi, ndio utapatikana utulivu.
Mwaonaje wangetokamana na wanyama au wangetokamana na mashetani? Ni mkeo lakini asilia yake ni mbuzi, ungepata utulivu kiasi gani? Unaweza kukubali kumkabili na kumbashiri, kumbusu na kumkumbatia mbuzi? Unatembea na gari yako, pembeni kipo kichwa cha mbuzi, huyu ni waifu, huyu atawanja atapakaje? Sasa Mungu alivyokuwa mtaalamu, kwanza watokamane na nyie Allah, lakini pamoja na kutokamana na nyie akaongeza fihi farqu bainakum wa bainahun, akaweka bado hatufanani na wao, wanatokamana na sisi tupate utulivu, ni binadamu wenzetu. Na imani hata mkeo angekuwa malaika usingempenda. Kwanza awe kama wewe, unamzaa wewe, lakini bado hawafanani na sisi ili wapate utulivu. Unaonaje mkeo naye angekuwa na ndevu? Mara nyingine wewe huna, lakini mkeo ana ndevu nyingi tu. Unaonaje angekuwa shadidi, angekuwa na sauti jahur kama wewe, ni mke wako, angekuwa na vigimbi mikononi, hana sifa ya kupendwa na wewe. Katika hadithi ya Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu akampa ladhatin 99 ladha, akampa viungo 99. Mwanamke ana viungo 99, na hivi tutavitaja baadhi kwa ajili ya kupata utulivu. Lakini hapa kuna lugha imetumika hapa, kutokamana nafsi zenu akakuleteni azwajan, kitu kinaitwa zaujatun, mwenza mwanamke. Kuna tofauti mtu kuitwa zaujatun mar'iya na kuitwa imraa. Mwanamke ili aitwe zauja, huyu ndo mwanamke atakayeleta utulivu. Akiitwa imraa hana utulivu. Na hii ni balagha na fasaha na badii na maani ya Qur'ani iliyokuja. Lazima aitwe zauja, na ili aitwe zauja mpaka afikie kwanza stage ya nne au daraja ya nne katika hubu, katika mapenzi. Mapenzi yanapandwa, israil hubbe wa tahsudul hub, panda mapenzi utayavuna. Taban mwanamke hajui kupenda, ana kiu, ana njaa tatu. Hizi njaa wewe ndo wa kumlisha, tena zimeandamana na atash, kiu kikali. Unamjua mtu akiwa na kiu na njaa, akiwa hajapata riziki asubuhi, hakupata riziki mchana, pengine akapita hata msibani akakaribishwa akala, sio sehemu sahihi kwa sababu ana njaa. Na mke wako kama umeshindwa kumlisha njia hizi, hawezi kuwa zauja, atakuwa imraa, na kwa hakika atakwenda kutafuta chakula sehemu nyingine. Kwa hiyo wale wanawake walofika daraja ya nne, na kuna kitu kinaleta nitakitaja baadaye hata baada al-khutba. Daraja ya mwanzo ya mapenzi ya kumchochea na kumpika na ili uyapande mapenzi, daraja ya mwanzo inaitwa taalluq. Ukitaalaq na jambo, pengine ukatizama TV mpaka umeshangaa, hey, vipi bwana, umetaalaq. Kwa hiyo mke wako akiwa na mapenzi namba moja, anataalaq kila saa, ataka kuone tu. Akitaalaki na wewe, hata jasho yako anaiona nzuri, kila karaha kwako anaiona ni njema. Hii ni daraja ndogo inaitwa taalluq. Ukiwa mwanaume ukaongeza mapenzi, ukazidisha mapenzi, anatoka taalluq, anakuja daraja inaitwa sababa. Kama in yanzil min qimam aljabal. Sababa mfano wake ni maji yakitoka katika majabali yakiwa na spidi, ukiyazuia kwa ukuta yatauvunja ule ukuta au yatapanda ule ukuta. Hii inaitwa sababa. Hii bado ni daraja ndogo kwa daia na muslimun, kwa Muislamu alofuata instruction na mwongozo wa Bwana Mtume. Watu wanaishi kwa mahaba, sio kimabavu. Mwanaume akimtaka mwanamke huwa anaanza 100%, mia ala miatin, na mwanamke upendo wake unaanza asilimia 0 kia 100%. Kwa hiyo mwanamke ni mtu akipenda anapenda kwa moyo wake. Nani anaweza kumfanya mwanamke akampenda? Unaweza ukawa handsome, mzuri wewe mashallah, lakini mke wako hata hakupendi. Mwingine kaolewa na mzee kachakaa, mbaya, maskini, Lakini mapenzi ya hali ya juu amemjulia yule mwanamke, na Mwenyezi Mungu katudhalilishia wanawake. Hatuna timing, tunajua vitu ndo vitaleta mapenzi. Ndio maana nikasema mane, pesa haiwezi kununua furaha hata kwa mke wako. Daraja hii inaitwa sababa, ni daraja kubwa kidogo kiasi ambacho mtu akiwa na sababa hata awe ni geti kali, kwa hakika atavunja mlango huo, atakwenda kumtafuta huyo mwenzi wake. Na mke wako japo umejitahidi amefikia sababa, anakataa kukaa kwao, mimi nitaka kwa mume wangu tu, na akizuiwa huyo, ushawahi kufikisha hapo? Na hiyo usijisifu, ni daraja ndogo sana, ni daraja ndogo sana. Kuna daraja ya tatu inaitwa gharam, na Mwenyezi Mungu ameisimulia katika Suratu Furqan, Allahumma srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Gharam, srif anna adhaba jahannam, tuepushie na adhabu mbaya ya jahannam. Inna adhabaha kana gharama, adhabu yake ikimkamata mtu ya Rabbi haimbanduki na mng'ang'ania. Kwa hiyo kuna gharam, mtu akikupenda hakubanduki. Huyu ni mke wako, rijlan ala rijli, unapokwenda jamban ala, anakuwa kipande katika maisha yako. Yuko wapi baa fulani? Wewe unakwenda kazini, hata message hakutumii wala kukuuliza za saa hizi, lakini ukimchota moyo wake, ukienda kazini analia, ukimchota moyo wake muda mchache, vipi umeshindaje? Si urudi saa hizi, mbona unachelewa? Ami niko na kazi za watu, muda wako mume wangu, rudi rudi rudi. Lakini wewe ukitoka, mke wako asema na sirudi, akirudi nkero, hatuna amani kabisa, hatuna amani kabisa. Hukuijua ndoa instruction, umekosa mwongozo katika ndoa. Pamoja we ni ustadhi, pamoja we ni sheikh, lakini bado. Na ndio maana Mtume asema khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli, mzuri wenu sio khutba kama hii ya Ijumaa. Unasemaje Masjidi Kanuni? Ile Sheikh Uthman alikuja aliongea, kasemaje? Hata sikumbuki, lakini bwana yule atakuwa mcha Mungu. Akakwambia nani maneno hayo? Nenda kamsikilize mkewe, unasemaje kuhusiana na huyu? Mkewe akisema mashallah, muombeeni dua, huyu ni shekhe, sema alhamdulillah. Lakini ukienda kwa mkewe, tokea Jumamosi hatuzungumzi, anatukana, ananipiga huyu, huyu si mbora. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Na mtambue kuna watu ni hasanuddin sayyiatul khuluq, ni mzuri wa dini. Ukimwona na vilemba na makoti utasema ndo huyu. Ukiuliza mantiki na balagha na ishtikaki na sarfa, Allahu akbar, takbira ya mwanzo na mswaki na kanzu yake inakaribia kufika magotini, mzuri wa dini, lakini mbaya wa tabia, hata mke hamwezi, hamwezi kabisa. Lakini kuna mwingine ni sayyiatu dini, ndarueshi tu, hajui dini maskini, lakini husnul khulq, tabia zake namba moja. Ana tabia nzuri lakini haijui dini. Watu wakifa anakwenda mara mwanzo kwenda kuzika, lakini hasali. Sasa hawa kwa mujibu wa Uislamu wote ni wrong, wote hatuwataki. Tunamtaka mtu alokuwa mzuri wa dini na mzuri wa tabia. Na tabia tutaijuaje? At your home, kule nyumbani kwako. Wa altafahum bi ahli. Kwa hiyo ukiwa mzuri wa tabia, na nitakupa chakula hiki ukamlishe mkeo, mkeo atatoka daraja ya gharam atafika daraja namba 4 inaitwa shaghaf. Shaghaf inaitwa hubbul qatil, imesimuliwa katika suratu Yusuf. Mraatul azizi turawidu fataha an nafsi, turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Shaghaf inaitwa mafuriko katika mapenzi. Zuleikha alikuwa nayo, ni mapenzi ya kuua. Usifike daraja ya tano inaitwa ishq. Hii ishq ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Hii mafuriko katika mapenzi yoyote atakayemfikisha mkewe hapo, huyu mwanamke kwa kilma cha Qur'ani anaitwa zauja. Na manabii wote wengi wake zao waliitwa zauja.
Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Ishi na mkeo, wa zawjuka aljanna. Hapa aliitwa zauja. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa khalaqa minha zawjaha. Hapa aliitwa Hawa tena zauja, lakini mkeo ukifeli anaitwa imraa, na wanawake wote walioleta matatizo ndani ya Qur'ani waliitwa imraa. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mwenyezi Mungu alipiga mfano kwa mraa, sio zauja, kwa mke wa Nabii Allahi Nuhu na Lut. Hawa walikuwa imraa kwa sababu walikuwa na uhasimu na ugomvi na waume zao. Kilma cha zauja katika nyumba hakikupatikana na hakukuwa na utulivu kwa mitume hawa, mpaka mmoja miongoni mwao alikuwa akitukanwa na mke wake. Yule mke anaona haitoshelezi, anatoka mpaka nje, sahaba zake wamuone, wewe utakuwa mtume katika mitume, utakuwa wewe. Mpaka watu wakaambia, yeye mtume wa Mungu huyu imraa, huyu sio zauja, si halali kwako, na ukimwacha hakuna ubaya. Lakini yule mtume akasema, hii kwa sababu ya mimi kumpata huyu imraa, kwa sababu mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu asinipe mitihani kama ya wenzangu, ya kukatwa na msumeno, ya kutaka kuuliwa kama kina Musa. Basi Mwenyezi Mungu asema, we mtihani wako sitokupa zauja, nitakupa imraa. Na ndio maana mtume asema, ya lal asaf min shaqawati lmumin imraata su wa mraata su wa markaban su. Matatizo ya muumini yaharibikiwe ni kumpata imraa ndani ya nyumba yake. Wadharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imraata fir'aun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Na hapa Mungu akapiga mfano tena imraata Firaun kwa Bibi Asia. Bibi Asia hakuitwa zauja kwa sababu Jazar Firauni hakuwa zauju, alikuwa rajulu. Sasa na wewe uniambie, ni wewe ni zaujun au ni rajulu ndani ya familia yako? Walikuwa hawaelewani na Firauni, nyumba hii ilikosa kilma kinaitwa zauja. Kaifa yakunu li ghulam, Nabii Allah Zakaria huyo, ya Rabbi, unaniambia nitapata mtoto, mtoto nitampataje? Wa mraati aqira, hakusema wa zaujati aqira, wa mraati aqira. Pamoja ni mkewe babu yetu Zakaria, pia alikuwa na maneno makali sana kwa Nabii Allah Zakaria, alikosa hichi kilma. Tufanye nini wewe zauja? Njoni pamoja na mimi inshallah baada al-khutba. Wa qala azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جاد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسي وثنى بملائكته المسبحة وقدس، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنس، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضم، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن استحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.